Shida sio wazo, shida braza ni ngumu yule.
Mgumu nini?
Una waganga wangapi? Kila dawa tunaoleta braza anagundua. Alafu naona unamwekeaga kwenye chai na ule mtu nishakwambia chai hanywi. Unakosea.
Mimi nilijua atakunywa siku hiyo.
Yule linapenda kula, weka kwenye chakula, maharage nini unapo.
Nani ampe chakula chako?
Chakula umpagi.
Sitaki.
Kwa hiyo umemchoka mpaka chakula umpi. Sasa wewe unataka tufanyeje? Hebu nikuachie kwa sababu yule ni ndugu yangu, lakini ngoja nikuachie wewe. Hebu wewe una mawazo gani? Tumfanyeje?
Mimi nataka tubadilishe mganga, tumuue kabisa.
Yaani unataka afe kama wale wawili?
Eh.
Ah, ila na wewe wale ndugu zangu uliwauaje wale? Mbona ni ghafla tu shanga pu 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 tumezika. Yaani uliwezaje pale?
Chapu, mbona kazi ndogo sana.
Sasa mimi sitaki, unajua ile brother hata siku baba anakufa alikuja. Baba ananiambia mwanangu, ile nyumba isimamie wewe. Yaani mimi kila kitu nimeacha.
Shida wewe akili hauna.
Sijui kwa nini wananitawala. Mimi kila kitu nimeandikwa mimi humu ndani.
Akili ndo huna, akili hauna.
Sasa mimi nakuachia wewe. Niahidi kama yani baada ya siku 4 kuna msiba hapa.
Siku nne zote hizo za nini? Leo, kesho shughuli imeisha.
Msiba. Tukishamaliza tuna enjoy ndani, tunajimoya. Saa ingine hata tukitaka kufanya mambo yetu.
Na hizi mali zikiwa za kwako uziendeshe vizuri. Maana wewe akili ndo yani akili huna.
Wewe nitakuachia wewe, hata mali tutasimamia wote, lakini tutapata muda wa kujimwamua. Saa ingine mpaka tuende chumbani wakati sebule liko hapo. Sababu kila tukitaka kugusana limeingia. Kila tukitaka. Sasa nakuachia wewe, mimi ngoja niwahi kazini. Sasa
Siku ngapi nimekwambia?
mimi nishakwambia wewe fanya unavyofanya tuzike. Mimi nawahi kazini.
Leo, kesho shughuli imeisha. Na usichelewe kurudi hapa.
Nichelewe tena.
Nani? Nini naweka watu asubuhi asubuhi?
Ila nyie wakuu nyie, nimenawa
Nini? Bila maji.
Nimenawa. Yaani mtu akikuangalia sawa, ulipo mrembo una karangi kamtume from Dubai, pua, mdomo fulani hivi,
Umekuja kunichambua au? Hebu fanya haraka haraka, ongea kilichokuleta.
shape, Halafu na unaoyafanya vitu viwili tofauti haviendani.
Vitu gani?
Yaani unajua mtu akikuona hivi anaamini na roho yako iko hivi hivi. Hawezi akaamua kwamba we, hawezi kujua kwamba we ni killer. Hawezi kujua we ni muuaji. Hawezi kujua kama we ni super kwa waganga. Hawezi kujua. Hawezi kujua kama unamshauri mume wako au wewe ndugu yake.
Kwani wewe umetokea wapi?
Usikute mimi nimetumwa kama mtu kutoka mbinguni, ila hauwezi kuamini. Dada, ungejaribu kidogo roho yako iendane na rangi ya ngozi yako ingependeza zaidi. Unaua wenzio, kuna siku na utakufa nyambafu.
Takuwa hadi wewe. Pala wewe. Shughuli ishaingia mchanga. Kesi. Shogangu vipi? Mzima za wewe. Nilikuwa nakwambiaje? Ile dili imetiki, yani bado kidogo tu tumalize mchezo. Si yule bwana nimeshamshawishi yule kakakie yule aliyebakia yule, tunamuua, tukishamuua mali zinakuwa za kwake. Ndio, kwani mimi nacheza mbali na yeye namuua. Nataka nimuue ili hizo mali nizimiliki mimi mdogo wako, yaani tuvimbe hapa mjini Dar es Salaam. Namuua tena kesho kutwa tu hapa. Afate ndugu zake. Asiniletee mimi ujinga ujinga hapa. Ana akili gani ya kumiliki mali jumba lote lile? Huo uwezo anao, hicho kichwa anacho? Hana hata hicho kichwa. Roho mbaya nini wewe? Tulia, tulia nikuonyeshe dunia inavyoenda hapa mjini. Nimfanye zuzu? Sitaki kuishi na mataila mimi. Namuua kabisa.
We ngojea. Mdogo wangu, mdogo wako hapa hivi niwe na mji, uje Dar es Salaam tukae tujenge maisha, au unasemaje? Mjini hapa watakutana haela huko. Wajinga kabisa. Mimi nimekuelewa, siwezi nikakusahau wewe tena nakusahau. Haya poa, baadaye basi. Haya. Nani anataka kuishi na mazezeta? Huyu naye eti fanye zezeta aka uwa. Wewe bwana una shida gani na maisha yangu? Kunifuatilia fuatilia maisha yangu una shida gani?
Hili dada, unajua ushauri uliopewa ni ushauri mzuri eh? Kwamba
Umbea tu umekuja ushauri gani?
wewe umeambiwa mfanye hata awe chizi, taira, ndondocha, hutaki.
Labda nikufanyie wewe.
We, namba chafu hii.
Ili ushindwe kuongea maombea yako au?
Ila nyie.
Unaonekana mbea sana wewe.
Labda nikwambie kama hujui, eh? Mimi namba chafu sigusi ovyo ovyo. Na hapo umegusa kisiki cha mpingo, ninavuruga.
Ni wewe watu watatu, wewe mmoja nikushindwe.
Aha, hata Goliati aliuliwa na Daudi.
Unajua Biblia sana eh? Nenda kanisani.
Bwana Juma.
Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Nakuona. Pole na mihangaiko ndugu yangu. Najua huko unakokwenda ulikuwa unawahi, lakini umeniheshimu tusalimiane.
Ndio.
Kwa kweli. Wakuu. Kwenye hii dunia mimi nimenawa. Nimenawa. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Tamaa Mbele Mauti Nyuma. Sijui ulishawahi kukiona? Kile kitabu kinaonyesha hivi. Kuna mwanaume mmoja yuko na mke wake. Wale watu wana tamaa ya mali. Wako tayari kuua hata ndugu ili wapate zile mali. Wakuu. Sasa kile kitabu ukiendelea ukisoma kinaonyesha wazi huko mbele mwanaume atamaliza kuwaua ndugu zake, alafu na yeye atauliwa na mke wake. Wakati huo yule mke wake anapata nguvu kutoka kwa dada yake. Na nikwambie tu ukweli, hiki kitabu hakuna sehemu kimeandikwa, hakipo, ila ukikifuatilia kipo wazi ulimwenguni. Wakuu.
Ila mbona kama yani stori zake zinaendana? Yaani sema ngoja. Kuna kitu.
Tangu mzee amefariki, nyumba ya urithi imekuwa na migogoro mingi na mimi sisikilizwi, alafu mimi ndo mkubwa kwenye hii familia. Nikiongea kitu inakuja mke wako anaingilia.
We brother, samahani. Napokuambia samahani, kidole na jicho. Yaani huyu mke wangu sio mtu wa kumtaja taja, yaani ongea mada zote. Hivi niambie, mtaa huu kuna mwanamke mzuri kama huyu?
Sasa mimi nimefikaje huko kwenye mambo yenu?
Wife tulia, wife tulia. Unaona mtoto kuanzia ukucha, angalia. Mimi nimetulia mpaka namtafuta huyu mwanamke, nimetuliza kichwa. Usimgusie mwanamke wangu kwenye mambo na stori za kijinga.
Anyway, tuachane na hayo ya mke wako, sijui mimi siwezi kujua chochote. Lakini hii nyumba ni yetu sote Juma. Sisi tumeachiwa, brother zetu wawili wamefariki kwa ajali. Tumebakia mimi na wewe. Kwa mimi na wewe ndio tuna haki ya hii nyumba. Lakini nani, tulia Juma niongee. Nikiongea mimi kwenye nyumba siku zingine nakuta pamefungwa hapa, mimi ni wa kwenda kulala kwa washikaji zangu kweli. Na nyumba tunao sisi, tumeachiwa nyumba ya urithi, nyumba kubwa la namna hii. Wewe unaliendesha unavyojisikia.
Nyumba imeandikwa jina langu. Baba aliona wewe huna akili. Hata kwenye hospitali baba anaumwa haujaja, unaambiwa ulete changa hela za dawa, unakwepesha kwepesha. Sasa baba akaona mimi ndio mwenye akili, hebu angalia. Kama ili ujue kwenye watoto wote mimi ndio mwenye akili, angalia. Mimi na mke, wewe huna kitu, miaka 30 unazungusha unafuga tu nywele. Angalia, baba aliangalia mbali.
Hivi Juma, umepata wapi ujasiri wa kuwa unaniambia mimi kwamba mimi sina akili? Eh?
Sasa una akili wewe mwenyewe tu, kama akili zako unashindwa kuchukua hata mwanamke tu, wanawake mpaka wanajiuza, unashindwa kuchukua ile mwanamke tu ukakaa naye. Ni angalia gharama nazotumia kwa huyu mtu. Angalia Ndio unajua mimi nina akili. Unajua nina akili, naona mbali kwenye mambo ya mapenzi.
Kwani basi anyway, sikia nikwambie. Tufanye hivi. Siku mbili hizi naomba tutafute mteja tugawane urithi over. Sitaki maelekezo zaidi hapo. Tugawane hii kitu cha urithi, kila mtu ajue anakoishi. Kama wewe utaendelea kuishi hapa utapangishwa ni wewe, lakini mimi ninachotaka ni urithi wangu ni upate, sitaki kunyanyaswa na urithi nao. Alafu kuoa sio akili, elewa mdogo wangu.
Na unaweza kuuza mali za baba yako, si utafute hela ujenge huko nyumba yako uuze wewe mwenyewe.
Unashindwa kujenga nyumba.
Usitaki kunichanganyia habari kabisa Juma.
Wakuu. Aha, ah. Wakuu. Poleni na migogoro ya kifamilia. Yaani ngoja niwaambie, haya mambo ya migogoro hayajaanzia kwenu. Nyie mnaiendeleza tu, just mnaiendeleza. Ipo enzi za mababu na mababu. Ngoja niwape hadithi moja. Kuna kitabu kimoja, sijui kama mmeshawahi kukisoma, kinaitwa Migogoro ya Urithi au Urithi wa Mgogoro. Kile kitabu kinaonyesha kuna vijana wanne walizaliwa wa familia moja, wote wa kiume. Walikuwa wanaishi na baba yao. Baba yao akafariki, wakabakia wale vijana wanne. Yule kijana mdogo wa mwisho akaoa mwanamke mweupe pirupi, rangi ya mtume from Dubai. Baada ya muda yule mwanamke akaanza kumshawishi, wakaua kaka zake wawili kwa ajali. Kaka wawili wakawa wamekufa kwa ajali. Ilivyotoka pale, yule mwanamke akataka sasa zile mali wazimiliki yeye na mume wake. Akaanza kumshauri mume wake amuue kaka yake aliyebaki ili zile mali wabakie nazo wao wawili. Mwanaume naye akakubali. Ila nyie, mwanaume alivyokubali, wakawa kwenye mipango ya kumuua yule kaka. Lakini kipindi wako na ile mipango, yule mwanamke naye akawa na mipango yake ya pembeni, yeye na dada yake. Nyie. Mwanamke mpango yeye na dada yake ni kwamba ilikuwa yule kaka akimaliza kumuua kaka yake, yule mme wake sasa akimaliza kumuua kaka yake, yeye na dada yake wafanye mpango wa muue mme wake ili wazimiliki zile mali ziwe zao. Kiufupi wao wameshaiangamiza hii familia ya watoto wanne ambao mpaka sasa wamebaki watoto wawili. Ila nyie na labda kama mjui, hii hadithi sio ya kwenye vitabu, ni ya ukweli na inawahusu nyie.